Kweli nimekwama. Yaani kikubwa kinachoniumiza kichwa, usafiri wa kwenda kufanya dressing Ocean Road, kwa kweli ni mtihani, kwa sababu kupanda daladala siwezi, bajaji siwezi, labda mpaka gari ndogo ambayo unaongelea kitu cha shilingi 50,000 kwenda mbele, kwenda na kurudi mtu mpaka 100,000. Ukiacha hilo, watoto kwa ujumla, familia wanasoma, chakula mtihani, sina uwezo wowote kwa kweli. Maumivu makali makali mpaka yamepitiliza. Afya yangu yenyewe mpaka wakiniambia kwamba nifanyiwe dressing huku huku Mapinga, saa nyingine unakosa hata pesa kuchukua gari kwenda kufanyia dressing, kwa sababu unaweza ukatoka hapa, kila bajaji unaambia mtu anataja bei anayoitaka yeye, na wewe unafikia siku unatakiwa uende Ocean Road ukapeleke majibu, unashindwa kwenda. Kwa kweli mtihani. Naombeni msaada wenu sana, nimekwama. Na ninasema hivi, naongea kutoka moyoni. Maumivu niliyokuwa nayo ni makali mno. Hii kansa yangu nilikuwa nayo ni ya vulva, tulivyoambiwa jana na dokta kwamba hii haiko ndani, sio kansa ya kizazi, yaani kidonda sehemu za siri. Kwa hiyo maumivu yake ni makali, ni makali, ni makali mno. Na nina mtoto ambaye kamaliza darasa la 7, yuko form 1. Nikianza kulia lazima na yeye alie, kwa sababu maumivu ni makali, nashindwa kuvumilia maumivu, silali usiku kucha. Umeme kwangu umepiga shoti, hata sielewi mitihani imetokea wapi. Kwa hiyo nalala giza, maji hakuna, chakula hakuna, mitihani yote imenielemea. Naomba ndugu zangu wananchi, kwa yeyote atakayeguswa na mtihani wangu, naomba nisaidie. Mimi Nuru Mohamed Mponda, maarufu Mama Mingoi. Naumwa sana kansa, muda sana imenichukua, nilikuwa sijajua tangu nimeanza tiba, ndio sasa najua, na nimeanza tiba zile za mwanzo nimemaliza, lakini hizi za sasa hivi ambazo bado ndo zinaendea mwishoni, ndo zinanipeleka peleka sana sana sana. Sina raha, maumivu masaa 28, maana hulali, unalia usiku, mchana, asubuhi, yani hulali, hunyamazi, huwezi kula. Kila unavyolala unaumia, kila unavyofanya hivi, kukaa siwezi. Yani nakuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Yani nikilala nisilale ubavu, nisilale vipi, kila ninapolala naumia, kidonda kinaniuma, kinaniuma, kinaniuma sana. Yani nimeshindwa na chakula chenye kula kwa tabu. Yani unaweza kupata chakula asubuhi, mchana, usiku ukakosa, na usiku ndo muda wa kukesha. Kwa hiyo unaumwa maumivu, unaumwa njaa, una mawazo, una raha, unaumwa hatima. Hujui hatima yako kwa sababu hali ni mbaya, hali ni mbaya sana. Maisha haya yamenijia kwangu vibaya sana, kwa sababu mtoto wangu ananiuma, ananiuma, ana akili lakini anashindwa kupata malezi ya mama kwa sababu naumwa. Mwanangu hata siku nikiwa sina nauli haendi shule, nikiwa sina pesa analala na njaa, na mimi naumwa, najisikia vibaya zaidi. Basi kwa hakika serikali yangu iliyo madarakani, wajumbe wenzangu wa Mpiji Darajani, Mingoi, pamoja na kata yangu ya Mapinga, wilaya, mkoa mpaka taifa, Mama Samia, mchango wangu mkubwa sana kwenye serikali. Mingoi kama Mingoi, Mama Mingoi ina nafasi nyingi sana za hamasa katika serikali yetu. Naomba mnisaidie ndugu zangu.